Swala la shamba la Efatha, ni kweli shamba lile kwanza kimsingi mheshimiwa sikuliuza mimi, hilo naomba tuliweke wazi. Walionitangulia wakati huo ndio walifanya uzembe wa kuuza shamba kwa shilingi milioni 600. Sikuwa mimi. Na naamini katika wao waliouza wana mashamba mle mle ndani ya shamba la Efatha. Sasa tumepambana na kupambana, mkae mjue waheshimiwa viongozi, mmetupa dhamana, lakini saa nyingine tunapambana na watu wazito wenye fedha, wenye uwezo wa kutaka kuua mtu na akafa. Sisi tumeelewana vizuri eh? Kama kuna watu walipigwa risasi zimo kwenye vichwa vyao, kama kuna watu walikatwa masikio na nyinyi mnawajua. Sasa si viongozi inawezekana hawana uwezo wa kutupiga, lakini wana uwezo wa kusema sasa tunaenda kupambana ili asishinde ubunge. Uongo kweli? Imetokea Kwela, Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa mwenyekiti atakuwa shahidi pale. Kuna mbunge alikuwa machachari sana, alitetea shamba la Efatha, lakini fedha zikaja ili aweze kuanguka na hatimaye kweli akaanguka. Kwa hiyo nataka muone jinsi gani ambavyo tunapambana na watu ambao ni hatari zaidi kuliko vile mnavyofikiria. Sasa bungeni tumesema, na nyinyi ni mashahidi, na mimi nilikuwa miongoni mwa watu waliosema zaidi. Lakini juzi Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson akaunda kamati maalum ya bunge, ikaja mpaka Sumbawanga, tukawaleta tukawapeleka mpaka kwenye vijiji, mkatoa ushuhuda wenu, na hatimaye taarifa ya bunge, taarifa ya kamati ikasomwa ndani ya bunge, Mheshimiwa mgeni rasmi, na maazimio ya kamati ya bunge ilisema, yani bunge zima, kwamba shamba hili lirudi mikononi mwa wananchi. Sasa yale ni maazimio ya bunge, na maazimio ya bunge nafikiri ndio sheria. Sasa kuna taratibu kutoka bungeni sasa kwenda kwa Mheshimiwa Rais ili aweze kufanya maamuzi ya kufuta nini? Kufuta ile hati. Angalizo langu kwenu wana ulinzi na wanaozunguka shamba la Efatha. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulishawahi kuomba shamba la gereza, tukapewa kwanza, tukapewa kama eka 50 hivi, tukawapa wananchi. Mheshimiwa, tunafika Sumbawanga mjini, wale wananchi wameuza shamba lote. Hiyo ndio uhalisia. Lakini wakati wanagawa shamba hili, ziko blocks ambazo zilipewa wananchi. Serikali ya vijiji wakati huo wakauza tena hayo mashamba kwa wananchi wengine. Sasa shamba linarudi kwetu kweli, lakini niwaambieni, ardhi ni mali, tunzeni ardhi hii, msiuze, kwa sababu kizazi kinaongezeka na maeneo yanakuwa nini? Machache. Tutapambana, tutawarudishia. Matokeo yake nyie wenyewe mtaanza kuuza mashamba, kutafuta madalali, na shamba hili liweze kuuzwa kwa watu wengine. Kwa hiyo tunapambana, na mimi naamini shamba lile kwa mapenzi mema ya Mheshimiwa Rais, kwa jimbo letu na mkoa wetu wa Rukwa, litarudi mikononi mwa wananchi. Mheshimiwa.
Vos FM.